Niseme kwa nini tulimchagua Magufuli. La kwanza, sifa tunazozitafuta sisi ndani ya CCM, lazima mtu huyo aturidhishe kwamba anao uzoefu wa kutosha katika uongozi katika taifa kwa shughuli nyingine, maana rais mara moja tu, ambazo zitaturidhisha sisi kwamba tukimkabidhi nafasi hii kubwa kwa jinsi alivyofanya kazi katika nafasi iliyopita, anao uwezo wa kuliongoza taifa. Magufuli amekuwa waziri kwa miaka 20 katika awamu ya tatu ya Mzee Mkapa na awamu ya nne ya kwangu mimi. Amekuwa waziri wa ujenzi, kwanza kwa naibu waziri wa ujenzi, akaja kuwa waziri. Mimi nilipochaguliwa kuwa rais, nikampeleka kwanza wizara ya ardhi, kwa sababu kumekuwa na matatizo mengi, viwanja hewa, rushwa nyingi. Nikamwambia hebu kakae pale kanyoshe kidogo. Baadaye tukampeleka kwenye mifugo, tuiweke sekta hii kubwa sawa sawa. Baadaye nikamrudisha tena kwenye barabara. Amechapa mzigo hujapata kuona. Nyinyi watu wa Mwanza, watu wa Bukoba, wa Musoma, mashahidi. Zamani kuja Mwanza unapita Kenya, alafu Sirari. Leo unatoka ukiamka asubuhi saa 12, saa 2 ya usiku uko Mwanza, uko Dar es Salaam. Raha mustarehe, hupati vumbi mahali popote, labda kama unataka kuona vumbi linafananaje ndio utachepuka kidogo. Kazi ya nani hiyo? Kazi ya nani? Leo hii unafika mahali popote Tanzania siku hiyo hiyo. Wale wa Bukoba wanatoka Kenya wanapita na Uganda ndio waende kwao. Leo hii Mshaija akitoka Bukoba pale, ikifika jioni kafika kwao, kafika Dar es Salaam, anasalimia wandugu pale Wabonaki, hey. Basi mambo mazuri. Aliyefanya kazi kubwa, mie kiongozi, lakini unapoongoza lazima uwe na mtu anayefanya hiyo kazi. Magufuli ni mchapakazi hodari, na anaposema kwenye kauli mbiu yake kwamba hapa kazi tu, lazima muamini. Mimi namuamini kwamba anaposema hapa kazi, kweli atachapa kazi kweli kweli. Magufuli oye! Ni mtu makini, ni mtu hodari, ni mtu mwenye kuona mbali, ni mtu mbunifu, mfuatiliaji wa kazi kweli kweli. Na kwa sababu ni mfuatiliaji wa kazi kweli kweli, ndio maana kila alipokuwa mambo yake yalikuwa mazuri. Anapenda kuona matokeo ya kazi anayoifanya. Jamani, ndugu zangu, tupate rais wa namna gani mzuri kiasi hicho? Nani zaidi ya Magufuli kati ya wanayegombea naye? Yupo? Yupo? Magufuli oye! Wa wa. Angoja kuapishwa tu. Ndio maana nilisema Magufuli anatosha. Raisi, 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 raisi. Magufuli oye! Magufuli muadilifu na muaminifu. Amefanya kazi Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Mifugo, Amefanya kazi ardhi. Hizi wizara zote hizi, hasa hizi mbili, ujenzi na ardhi, ni wizara zenye vishawishi vikubwa. Huku kwenye ujenzi ni makandarasi ya matrilioni ya mapesa. Magufuli hajashukiwa kula rushwa kwa mtu yoyote. Nani kamsikia anamnyoshea kidole Magufuli kwa rushwa? Mmeshasikia popote? Maana kingekuwepo wale jamaa wangechonga sana. Wanashindwa kuchonga kwa sababu Magufuli ni mtu mwaminifu, mtu mwadilifu. Amekuwa waziri wa ardhi, angejirundikia viwanja kama alivyofanya bwana fulani. Mnamjua eh? Hey. Hata juzi juzi aliuza kiwanja kimoja ili apate hela za kampeni, kapata bilioni 1 na milioni 400. Magufuli hayuko hivyo. Katika nchi ambayo tuna matatizo ya makubwa ya rushwa, mnahitaji mtu ambaye yeye mwenyewe ni mwadilifu ili aweze kuongoza mapambano hayo bila ya hofu. Atakaposema, atakapofaa chukua hatua, hana kitu kinachomzuia. Sisi katika chama